Ni kutoka ndani ya jiji la Arusha na hapa ni katika kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kilichopo ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Pamoja na mambo yake mengine yote, usalama katika jiji hili ni kipaumbele nambari moja cha mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Na leo ni tukio adhimu na akram la kukabidhiwa mitambo hii ambayo ni magari kama nyenzo muhimu katika shughuli nzima za uokoaji pamoja na kukabiliana na majanga ya moto.
Lile lina delivery hose ambazo zina uwezo wa kutoa maji, lina uwezo wa kurusha maji umbali wa mita 100 kutoka gari lilipo mpaka mahali moto ulipo. Lakini kwa upande wa juu pia tuna monitor. Monitor ile pia ina uwezo wa kurusha maji umbali wa mita 100. Lakini gari ile pia lina expander ambayo tutaitumia kwa mfano ajali barabarani imetokea, kutakuwa na watu wamebanwa katika magari yale, tutatumia kutanua bodi, tutatumia kukata vile vile.
Huyu hapa ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, naye akasema kidogo shabaha na umuhimu wa kupata mitambo hii mipya miwili katika jiji hili la kitalii.
Na leo tunashuhudia tena ya kwamba kazi ya kiongozi wetu mkuu ni kutuwezesha sisi wasaidizi wake tupate kila kifaa au kila mazingira mazuri ili kumtumikia mwananchi wa mkoa wa Arusha. Maanake Daktari Samia anaondoa kila sababu ya mkwamo wa kiutendaji kutokana na mazingira ama vifaa. Kwa kuwa magari haya ya zimamoto si tu kwamba yanatangaza usalama wa mali na raia katika mkoa wetu, bali yanatoa taswira pana ya ndoto yake ya kuwavuta wawekezaji, kwa kuwa ni mkoa unaendelea kuwa mkoa salama zaidi.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za utalii, uhifadhi na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni jijini Arusha, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always in time. Ciao.